ZELENSKY hayuko tayari kwa amani. Haya ni maneno ya Trump. Usiku wa kuamkia leo, Urusi ameishambulia Ukraine kwa drone 176. Hiyo ni idadi ambayo wa Ukraine wameitoa. At the same time, ZELENSKY yeye yuko Saudi Arabia kwa mazungumzo ya raundi ya pili ya amani ya nchi yake. Comment ambazo Trump anazitoa ni kwamba ZELENSKY hayuko tayari kwa amani ya nchi yake. Kwa nini? Kuna vigezo ambavyo ZELENSKY anaviomba vitekelezwe kwanza, kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Number 1, Urusi asimamishe mashambulizi ya drone na makombora. Namba 2, Urusi atoke Black Sea. Hivi vitu viwili ni kama vile kumwambia Urusi Marekani karibu Ukraine tena, na huu ugomvi ulikuwa ni kufukuza shughuli zote za Wamarekani katika Black Sea. Kuna kitu kimoja nataka niwape watu picha, kwa sababu kuna wengine huwa hawaelewi. Black Sea Urusi anataka aitawale. Unajua kuna kitu kimoja watu hawajui maana superpower. Superpower ni kuitawala anga na bahari, ndio maana ya ukubwa, na ndicho Marekani anachojivunia. Ndio maana ana military base 800 kuizunguka dunia nzima. Sasa huo ujinga wake wa kuwa na military base ndio hataki Urusi hataki aulete kwake, na huo ndio ugomvi pia wa China, kwamba shida ya Marekani ni China kumiliki zile bahari zinazomzunguka yeye, kitu ambacho Marekani hataki. Yaani shida ya Marekani anataka ule ukiranja kwamba ukitaka kufanya jambo lako wewe uwasiliane naye kwamba baba, naomba nisaidie hichi, baba napitisha mali yangu hapa, baba hivi, yani kwamba umnyenyekee yeye. So idea ya ZELENSKY kumwambia Putin usifanye kitu chochote ndani ya Black Sea. Unajua ZELENSKY ana akili ya kitoto. Niwarudishe nyuma watu kidogo. Huu ugomvi ulicho hasira kubwa ya Putin kwa Ukraine ilianzia hapa. Katika makubaliano walioelewana kipindi Ukraine anapata uhuru ni kwamba bahari ya Black Sea, yani bahari nyeusi, itakuwa ni mali ya Urusi kumlinda yeye. Yani atafanya biashara zake kama kawaida, lakini usalama wake yeye ni jukumu la Urusi. Ni kama vile usalama wa Canada ni mali ya Marekani, usalama wa Mexico ni mali ya Marekani. Ndiyo maana Marekani amekwenda ndani ya Mexico na kwenda kubadilisha jina la sehemu iliyo ndani ya bahari ya Mexico, Gulf of Mexico. Marekani anaifanya iwe Gulf of America. Alafu leo hii ZELENSKY kwa akili yake ndogo amwambie Putin ondoka Black Sea, wakati umiliki wa Black Sea ndio mazungumzo ya Putin na Trump kwamba we baba, ukitaka tuheshimiane ondoka Black Sea niachie. Kwa vile vitoto vitoto vilivyojazwa ujinga vya kina Romania, vya kina Poland, vilivyojazwa ujinga na Marekani, bado vina zile notion kwamba Black Sea Marekani ataendelea kuwepo. Yaani kuna kitu kingine unatakiwa uwe na logic ya kawaida kwamba huyu Marekani anaitawala Canada na Mexico. Je, kama superpower? Je, Urusi kama superpower hataki kuimiliki Black Sea? Yaani kuna vitu vingine you don't need a, sijui nisemeje, yani uhitaji ile elimu kubwa, ni is a matter of fact kwamba Russia is a superpower. They wanna control the entire surrounding of Black Sea just like China. Ugomvi mkubwa wa China na Amerika ni Amerika kuvipa nguvu vya kina Filipino, sijui vya kina nani nani pale karibu yake visimheshimu Mchina. As a superpower, Russia ana authority ya kucontrol Black Sea. Na sio Black Sea, kipindi cha Soviet bahari zote za Ulaya zilikuwa mali ya Soviet. Achana na Black Sea hicho kidogo. Sasa hivi akina Romania bado vina ile akili kwamba nina uwezo wa kumchokoza Mrusi alafu Marekani akanisaidia. Watoke kwenye hiyo notion. The world is changing to the speed of uncontrolled speed. Ulimwengu unabadilika kwa speed haielezeki. Sasa mawazo ya ZELENSKY ni kama vile amekula unga, kwa sababu ugomvi wao mkubwa ulivyoanza ni kumwambia Putin aondoe manuari zake za kijeshi ndani ya Black Sea, kwamba yeye anaweza akajilinda mwenyewe. Hapo ndipo ZELENSKY alionekana na akili za kiuigizaji. Marais wote waliopita kabla yeye hawakuwahi kuisikiliza Washington na kumwambia Putin ondoa manuari zake za kijeshi ndani ya Black Sea, yani ndani ya bahari ambayo Ukraine anaimiliki, kwa sababu kabla ya ZELENSKY hajaingia madarakani, Odessa ile, yani in short, niwape picha wa Tanzania. Kama Zanzibar ingekuwa nchi huru, ni lazima bajeti ya kuilinda Zanzibar, yani fukwe za Zanzibar, yani kile kisiwa, ingekuwa ni ya Tanzania bara, kwa maslahi ya Tanzania bara. Hiko ndivyo ilivyo kimilitary. Kama hujui, tusingeiruhusu Zanzibar iwe huru kimilitary, ni kosa kubwa kabisa kwa maslahi ya Tanzania bara. Kwa hiyo ndicho ambacho Putin alichokuwa anakiforce kwa Ukraine kwamba wewe kimilitary, bajeti ya military toa, mimi nitakulinda mimi.
Wewe fanya mambo yako kawaida, lakini swala la usalama wako niachie mimi. Yaani tengeneza picha ndogo, wewe ni tajiri alafu umeenda kujenga sehemu kumezungukwa na maskini. Wewe unafikiri majambazi wakija watakuja kuwaibia maskini, kuwaibia matajiri, kukuibia wewe tajiri? So ni lazima utengeneze security system ambayo itakufavor wewe, maanake hiyo security system utawalinda na wale maskini waliokuzunguka. Ndio maana ya superpower. Kuna vitu vingine mnatakiwa muwe na akili ndogo, ndugu zangu. ZELENSKY ana akili bado za kama amekula unga, kwamba eti Putin asimpige kwa makombora na drone, kwa sababu makombora na drone hata Wamarekani wameshindwa kuya control. Hypersonic zimetafuna mifumo mingapi ya ulinzi ya Wamarekani? Ukisikia hypersonic imesimama, lazima kinachokwenda kupigwa lazima kipigwe, kwa sababu ni sophisticated missile, cannot be shot down by any air defense ya Amerika, sijui ya Uingereza, sijui ya Faransa. Ni air defense ngapi za Wamarekani zimetafunwa? Unajua nyie hamjui hasara Amerika amepata, ndio maana bado kuna watu wanaamini hii vita Amerika anaitaka. Who told you? Kwa hiyo bado ZELENSKY kama anaungaunga kichwani kumwambia Putin eti ondoka Black Sea, kitu ambacho Trump ashapewa kabisa. Black Sea belongs to Russia, just like Gulf of Mexico belongs to America, just like America want Panama. Yaani kuna vitu vingine lazima utengeneze usawa. Kwa nini Warusi wanataka hivi na hivi? Kwa hizi kelele za ZELENSKY kumwambia Putin aondoke Black Sea ni ujinga kabisa. Ndio maana nchi ikiwa katika machafuko, faster Warusi wakachukua Crimea. Crimea ilikuwa ni very critical, crucial kabisa, sababu ni peninsula kini kama ndio maana Putin akajenga daraja la kuunganisha Crimea na Urusi, kumaanisha kwamba ni mali yake. Kwa hiyo hizi akili za ZELENSKY kumwambia Putin eti ondoka Black Sea, usinipige kwa makombora na drone, ni kama bado anaungaunga kichwa. Na haya mazungumzo ambayo amekwenda Saudi Arabia, yeye hashiriki, yeye atakaa nje, yeye atapewa mrejesho tu. Imagine he will not participate in the meeting, hawezi kushiriki kwa sababu ugomvi sio wake, ugomvi ni wa Marekani na Urusi. Imagine wewe ndio umeumizwa, watu wako wameuawa, yani everything nyanga nyanga, lakini kwenye mazungumzo bado hushiriki, wale bado hujitambui wewe ni nani. Shida ya ZELENSKY ni mwigizaji, ana akili za kiuigizaji zaidi kuliko kuwa na elimu ya siasa. Kwa hiyo kumwambia Putin atoke Black Sea ni vichekesho. Black Sea ni ya baba yake, yani ni mali yake, lakini na Romania vijiandae vizuri. Yani vile vichawa vyote ambavyo vilikuwa vinamtii Marekani vijiandae kumtii Putin, maisha yao yaende.
I begged the Ukrainians, and I had a track record with the Ukrainians. I advised the Ukrainians. I'm not anti-Ukrainian, I'm pro-Ukrainian completely. I said, save your lives, save your sovereignty, save your territory, be neutral. Don't listen to the Americans. I repeated to them the famous adage of Henry Kissinger, that to be an enemy of the United States is dangerous, but to be a friend is fatal. Okay, so let me repeat that for Europe. To be an enemy of the United States is dangerous, but to be a friend is fatal.
Elimika usiwe msomi.